From the horizon, what meets your eyes is a dry and parched land, save for a few green shrubs that have resisted the hard weather conditions. The villages of Ganze, Kaloleni and Magarini sub-counties in Kilifi County have not experienced adequate rainfall for a long time. The March-May long rain season was not sufficient here, leaving locals in dire need of food and water after their crops withered and water sources dried for lack of good grains. The drought has significantly impacted agricultural productivity in Kilifi, where the majority of population relies on rain-fed farming. The long rain season, which typically contributes to 60% of annual crop production, underperformed, leading to poor harvest and the early depletion of household food stocks. As a result, many families are struggling to meet their basic need for food.
Mara ya mwisho kuwa na mvua ni ile El Nino yenye ilitangazwa juzi huku. Vilimo ni viwili vimepita tayari saa hii hakuna chakula. Hiyo El Nino ambayo ilikuja wakati ule ambayo inahitaja hapa, tunashukuru tulilima kwa muda mrefu na chakula kikawa ni kingi. Aliyetumia tingatinga kulima bado ako na chakula. Aliyetumia ule mfumo wa kienyeji hana chakula saa hii. Na idadi ya wale ambao wanatumia mfumo wa kienyeji hapa Ndigiria sublocation ndio wengi.
Households in livestock farming zones are trekking an average of 5 kilometers to access water, with prices for a 20-litre jerrycan reaching up to 40 shillings in some areas. The lack of water has also disrupted school meal programs, as many institutions lack the resources to prepare meals. Livestock farmers are facing dwindling pasture and browse availability, leading to increased migration of livestock and tension over the scarce resources. The country's milk production has also dropped, worsening child malnutrition rates, particularly in Bamba Ward.
Yale ambayo hata yako chumvi, mtoto ukimpa leo maji ukimbadilishia na harisha, wewe mwenyewe ukinywa maji hivi hata usikii kwamba umetosheka kunywa maji. Sasa kuna shida nyingi sana huko.
Locals emerge from all the corners of the villages after this water truck arrives in the villages, forming a long queue of water jerrycans, at least to get a drop of the precious commodity.
Water pan ambao sisi mahali tuko saa hii hapa kulikuja kutuonyesha mwangaza, na ule mwangaza ulikuja pia ukakatika. Tuliuona kwa muda mfupi na ukakatika. Ilichimbwa na ikaja maji ikaingia, tukaanzisha shamba hapa. Zilikuwa small small demo farm zenye zilikuwa zinashikilia kina mama mboga, mpaka wale watu wa soko la Mariakani na Bamba walikuwa kuchukua mboga hapa.
The government, through the National Drought Management Authority and the National Drought Emergency Fund, has been actively tracking water to affected communities and institutions in Ganze, Kaloleni and Magarini sub-counties. Today's relief distribution, which included 600 bags of rice and 500 bags of beans valued at 7.9 million shillings, will provide immediate support to those in need.
CEO ya NDMA amenihakikishia ya kwamba wiki 2 zinazokuja mtaanza kupata supplies za animal feeds, chakula ya ng'ombe na mbuzi, so that mifugo yenu wasikufe.
Several development partners are complementing these efforts through disbursing cash transfers to over 4,000 households while providing water storage tanks to 9 schools in Bamba Ward. The residents have also benefited through drought-tolerant seeds in preparation for the October to December season, though the Kenya Meteorological Department warns of delayed and depressed rains, potentially worsening the situation in 2025.
Huku miti iliisha tayari huku. Kwa hivyo kadri tunavyoishi tunaendelea kumaliza hiyo miti pande hiyo. Na sio kupenda kwetu labda mazingira yanakaa namna hii vibaya, mazingira tunaharibu wenyewe. Ni kwa sababu ya miundombinu ya viwanda na msingi wa ukulima haujadhibitiwa kikamilifu, hususan na serikali. Ndio maana tunaona wangekuja na mbinu ya kuona kutega maji kama hii, watege hiyo maji alafu walete hamasa. Ukulima siku hizi sio ule wa zamani wa nini. Walete hamasa ya hawa wakulima wenyewe jinsi watapata chakula ya kujimudu, pia waweze kuuza ile chakula iwe ni kama itawaletea source of income.
The government, however, has emphasized the need for scaled-up interventions to protect the livelihoods of Kilifi residents. This is through actions including expanding cash transfers to more households in Ganze, Sokoke, Kayafungo, Mwanaminga and Jilore wards, increasing water tracking services to drought hotspots, and providing livestock feed supplementation to sustain animal health in the most affected areas.
Zile water pans ambazo tumekuwa nazo zimetusaidia. Saizi pia kumekuwa na uvamizi wa ndovu. Zile maji kidogo tulikuwa tunategemea, ndovu wameingia, wamechafua, wamekunywa. Saizi hakuna maji, watu wanategemea maji kutoka sehemu za mbali sana. Pia ile potential ya ile Ndigiria water pan ni kubwa zaidi ya vile iko.
The hope of residents is that they will be able to get a permanent solution to cope with the effects of climate change that is threatening their lives and livelihood. Gertrude Burgay, K24 TV.